Kwa majina naitwa Sheikh Rashidi Rugata Kayumbo. Ni mdau wa mchezo wa bao Tanzania na ni mjumbe wa shirikisho la bao Tanzania Shimbata. Kwa niaba ya Shimbata Tanzania napenda kutoa taarifa fupi ya kwamba Rais wa Shimbata Tanzania Dr. Monday Likwepa ni mgonjwa huko hospitali anaumwa. Na huu ugonjwa umemwanza tu baada ya kutoka safari ya nchi za nje kuipeperusha bendera ya taifa vyema kimataifa kwenye shirikisho la bao duniani Kazakhstan mwezi wa 10. Toka alipoingia nchini sasa hivi hali yake sio nzuri, anasumbuliwa na ugonjwa kama moyo vile. Sasa kutokana na hilo basi, kwa umuhimu wake na yeye kama ni kiongozi, tumeona sio vyema tuufikishe ujumbe katika umma, wadau wa mchezo wa bao wa shirikisho la bao Tanzania wajue kokote kule waliko, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aguswe na kile kinachomsibu kiongozi wetu wa Shimbata kwa umuhimu wake, namna ambavyo amefanya jitihada binafsi kwenda kuipeperusha bendera ya taifa Kazakhstan na kufanikiwa kuingiza mchezo wa bao katika mfumo wa kimataifa na kupatikana kwake kupatungwa sheria zitakazotungwa kwa mfumo wa lugha ya Kiingereza na Kifaransa. Ni nafasi hiyo kaipata Dr. Monday akiwa kule Kazakhstan. Kwa maana hiyo basi, kwa sababu anaumwa, tumeona ni vyema tutoe taarifa, lakini cha msingi tumuombe Mheshimiwa Rais kipekee kabisa ili aweze kuguswa na jambo hili, aje amuone pale alipo, kama kuna gharama za matibabu ambazo atakuwa hana uwezo nazo. Rais ni taasisi kubwa, atajua namna ya kufanya. Tukichukua kwamba sisi tuanze kuomba, kuenda kuomba msamaha, kuna itatuchukua muda mrefu, na mtu anaumwa, pengine inahitaji matibabu pengine nje ya nchi au zaidi ya hapo, sisi tulikuwa hatuna uwezo. Ndio maana tumeomba tufanye utaratibu huu kupeleka ujumbe kwa umma kwa pamoja. Lakini Dr. Monday umuhimu wake unatoka wapi? Ni mtu pekee Tanzania aliyeshikilia maoni na ndoto ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kutaka kufanya mchezo wa bao uwe miongoni mwa michezo kwenye orodha mikubwa duniani. Na ushahidi wa hayo nayozungumza utatoka hapa kwenye kipengele kifuatacho. Mwaka 1963 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisafiri kwenda ikulu ya Marekani kwenda kumfundisha bao Rais John Kennedy. Huo ndio umuhimu wake. Lakini mwaka 1965 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pia alikwenda nchini China akiwa na bao lake pia kwenda kumfundisha Rais Mao. Sasa kwa umuhimu huo basi Dr. Monday ameyaisha maono na ameyashikilia, ndio maana imepelekea kufanikisha safari ya kwenda Kazakhstan kwa lengo la kuyaenzi na kuyaishi maono na ndoto na kiu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kufikia malengo ya mchezo huu kuwa mkubwa kimataifa. Na hili tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ndugu wanahabari, sote tunajua kwamba kila mwenye jitihada zake ni mzalendo. Kwa uzalendo wake ni Dr. Monday, sisi tunamuomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Napeleka ujumbe kwa Mheshimiwa Suluhu Hassan kama itampendeza kupitia hadhara hii, kwa kazi aliyoifanya Kazakhstan, pamoja na kwamba anaumwa na kuja kumsaidia matibabu ama gharama zingine, lakini bado mimi nilikuwa natumia nafasi hii kumuomba Mheshimiwa Rais kama itampendeza, huyu bwana anastahili apewe tuzo kwa kazi aliyofanya kwenda Kazakhstan kupeperusha bendera ya taifa vyema. Hayo ndo ambayo tukusudia kuyazungumza kwa siku ya leo, na mimi sitokuwa na mengi sana kwa sababu lengo lilikuwa ni kufikisha ujumbe, kumuomba Mheshimiwa Rais ajue na kufikishia umma ujue kwamba kiongozi wetu wa Shimbata Dr. Monday Likwepa yuko hospitali anaumwa, wanaweza hiyo wapate nafasi ya kuja kumuona kwa wakati wao kila mmoja. Lakini kipekee sasa salamu zetu tunazipeleka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa aweze kuguswa na jambo hili na aweze kusimama yeye kama rais taasisi kubwa, kwa maana ya yeye ndio mlezi wa taasisi zote, aweze kuona namna gani atamsaidia pale alipo, kwa sababu mpaka sasa hatujajua matibabu yake yatagharimu kiasi gani pale alipo, ima yatatosheleza hapa alipo ama italazimika kwenda nje ya nchi. Uwezo huu, nafasi hii anayo rais peke yake. Sisi kama Shimbata tunatumia nafasi hii kumuomba rais kipekee aguswe na jambo hili. Tunatanguliza shukrani zetu za dhati Kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa haya tuliyoyawasilisha kwake aweze kuyapokea na aweze kuyafanyia kazi kwa kumsaidia ndugu yetu.